Ahadu thalath, isipokuwa moja ya watu watatu. Ukiona mtu anawashambulia maulama na watu wa ilmu wakubwa waliosimama kwenye haki, ni mmoja wa watu watatu. Qala al-Allama Ibn Qayyim rahimahullah, mahabbatu al-ilmi wal-alim dinun yudanu Allah bi, kupenda ilmu ya dini na kuwapenda wenye ilmu ni dini, yudanu Allah bihi, watu hufanya dini kwa jambo hilo. Lianna al-ilma mirathu al-anbiya, kwa sababu ilmu ni mirathi ya manabii, wal ulama wurafuhum, na maulama ni warithi wa manabii. Fa mahabbatu al-ilmi wa ahli mahabbatun limirathi al-anbiya'i wa warathatihim. Kuipenda ilmu na watu wa ilmu ni kuipenda mirathi ya manabii na warithi wake. Wa bughdhu al-ilmi wa ahli, na kuichukia ilmi na kuwachukia watu wenye ilmu, bughdhu limirathi al-anbiya'i wa warathatihim, ni kuwachukia warithi wa mitume, kuichukia mirathi ya mitume na warithi wake. Fa mahabbatu al-ilmi min alamati saada, mtu kuipenda ilmu ni katika alama za utukufu. Wa bughdhu al-ilmi min alamati shaqawa, na kuichukia ilmu ni katika alama za uovu. Ukiona mtu anachukia ilmu ya dini, na wengine sasa hivi sio kuchukia tu, mpaka wanahamasisha watu, hawa wenye ilmu hawa ndio wanasababisha matatizo kweli kweli. Huku ni kuichukia ilmu na kutahadharisha watu na ilmu. Sasa huyu sio muovu tu, ni zaidi ya muovu. Wengine wanasema ilmu yaatina fuyudhat, ilmu bwana inaleta fujo. Hizi ni kauli za watu wa batil. Ilmu siku zote inaleta nuru na kheri. Na kuichukia ni alama ya uovu. Qala al-Allama al-Fawzani hafidhahullah, la yaqa'u fi a'rad al-ulama, hakuna mwenye kuwashambulia heshima za maulama almustaqimin, wenye kusimama kwenye haki, ala al-haq, wenye kusimama juu ya haki, illa ahadu thalath, isipokuwa moja ya watu watatu. Ukiona mtu anawashambulia maulama na watu wa ilmu wakubwa waliosimama kwenye haki, ni mmoja wa watu watatu. Imma munafiqun ma'lumun nifaq, ima mtu huyo ni mnafiki, tena unafiki wake uko wazi kabisa. Wa imma fasiqun, ima ni mtu muovu, yubghidhu alulama, anawachukia maulama, liannahum yamna'unahu min alfisq, kwa sababu wanamzuia na ufasiki. Wa imma hizbiyun, ima mtu huyo ni hizbi, dalun, aliyepotea, yubghidhu alulama, anawachukia watu wenye ilmu, liannahum, kwa sababu wao, la yuwafiqunahu ala hizbiyatihi, hawafikiani katika uhizbia wake, wa afkarihi almunharifa, na fikra zake zilizopinda. Ndo pale utaona watu wa batil wanaleta masala, unawaambia turudini kwa maulama, wanakwambia achana na hiyo habari bwana, kwani wewe uelewi mambo yako wazi tu haya? Tuangalie wanachuoni wanasemaje. Wanakuwa wakali kwa sababu wanajua watu wenye ilmu hawafikiani na ujinga wao. Ukirudi kwa wenye ilmu tutaona tofauti. Ndio maana walikuwa hawataki tusome vitabu hivi. Anakuja na aya juu juu tu, Allah anasema hivi, hii bwana dalili ya kadha. Anambia sawa, hebu tuangalie tafsiri za wanachuoni. Tafsiri za nini shekhi? Kwani uelewi? Sio sielewi, turudi kwa wanachuoni, kuna kheri. Atakataa. Ukiona anakataa kuna kitu anaficha. Rudi kwa wanachuoni, utaona kuna tofauti na anavyosema yeye. Hakuna mwenye kuwakimbia watu wa ilmu isipokuwa anatetea batili yake. Kwa hiyo Ahlus Sunna wanalazimiana na watu wenye ilmu na wanawaunganisha watu na maulama. Wanawaunganisha watu na maulama. Kama hivi tunasomeana vitabu, kila nikitaja kitabu Kun Salafia ala aljada, na watajieni kitabu, mtu anaweza kwenda kununua na yeye akasome mwenyewe huko. Kitabu hichi unatajiwa, unaweza kununua na kusoma mwenyewe. Unaunganishwa baina yako wewe na maulama, ukajisomee mwenyewe yaliyopo kwa maulama. Hii ndo sawa, sio kufunga funga hivi kama mtu unasomesha uchawi. La, weka wazi watu waone, watu wasome waelewe. Kama kuna kitabu cha kuelekeza waelekezwe, wakarejee wenyewe. Karejeeni kitabu Al-Ajwibatul Mufida cha Sheikh Fauzan. Mtu anaenda mwenyewe ananunua dukani, anasoma. Hiyo ni kweli haya maneno yapo. Na hiyo ndo ilmu na ndo haki. Ukiona mtu anafunga funga, umetoa wapi hayo? Haya bahari haya. Wewe huwezi kuyaona haya. Wapi? Unajua ilmu bwana ni pana. Wapi umetoa? Ataingia huku anatokea huku. Hiyo elimu ya uchawi hiyo. Hiyo si elimu, uchawi huo, achana nayo. Elimu iko wazi.